Yo yo, hii ni Komesha TV. Leo niko pande za Sinza bwana, nimekuja kukutana na msanii mpya katika kutokea lebo kubwa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inayoitwa Leo Sound. Mambo vipi bwana?
Ah, kama kawaida fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi natambulika kama Edwin Makota, ila mtaani umeamua kunibatiza na kuniita Kota Flava.
Ya, unafanya mziki wa aina gani?
Ya, mimi naimba.
Bongo Flava, hip hop, R&B au?
Nafanya Bongo Flava.
Tokea uanze kufanya mziki wako wa Bongo Flava hadi sasa hivi una miaka mingapi au miezi mingapi?
Nimeanza harakati za mziki tokea 2018.
2018.
Yeah.
2018 hadi sasa hivi una ngoma ngapi?
Siku benefit sana kwenye recording nini. Nilifanya tu kufuatilia mambo fulani hivi ya kimziki, kujua mziki kiundani zaidi na nini. Mpaka kufikia sasa hivi tunaongea hapa na kazi mbili.
Changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia bwana? Kama unavyojua watu wakiwa wanaanza changamoto studio, aidha changamoto sehemu yote hata home nini, changamoto hizo ulikuwa unazikwepaje?
Da, isema homeboy. Unajua home bana, wazee ni watu fulani ambao ni wa dini sana, ni watu wa Mungu sana. Kwa hiyo hata bi mkubwa nini ile ananiona mwanae nipo katika harakati sana za kimuziki, alikuwa ile kitu hapendi. Ila hata hivyo hata wana kitani ilikuwa nikiingia studio labda unaona kama naenda nawaletea mieyusho nini. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa kulukuki, sometimes hata kufukuzwa studio.
Sio poa.
Ya, sio poa kabisa.
Katika mziki wako tokea ulivyoanza 2018 bwana hadi sasa hivi unaniambia una ngoma mbili, kidogo nimeshangaa.
Simaanishi kama nimeanza mziki au 2018 nimerekodi. Hapana, yani nimeanza kufuatilia mziki. Unajua kitu chochote huwezi kuanza bila kukifuatilia. Nimeanza kufuatilia mziki, labda kufahamu, kufahamiana na watu ambao wapo katika mziki na nini. Hadi 2020 ndo nikasema sasa hivi ngoja niwe serious katika mziki. Ndo nikafanya hizo ngoma.
Nikikupa milioni 50 hapa na kuwekea hapo chini uache mziki, unaweza kuacha?
Aisee, mziki upo kwenye damu bro.
Upo kwenye damu sio?
Ya, mziki upo kwenye damu. Siwezi kuacha mziki.
Una management?
Sina management yoyote. Ila sasa hivi ndo nipo katika harakati za kusainiwa kwenye lebo.
Lebo gani hapa Tanzania?
Ya, ni Leo Sound Group.
Leo Sound bwana mzee, unaenda kwenye lebo kubwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ya, ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu, yani kama ni naweza sema ni big surprise.
Umejipangaje kuingia katika lebo kufanya vitu vizuri nini? Yani umejipangaje?
Unajua Tanzania kuna lebo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri. Zinafanya vizuri, kwa hiyo na kila lebo inatamani kuwa ya kwanza pia juu. Na mimi kama mimi nina nafasi ya kuifanya Leo Sound kuwa up, nikiungana pamoja na bosi wangu, nikiungana na wasanii wenzangu ambao wapo pale. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Leo Sound.
Wewe ndo uliomba kujiunga katika Leo Sound au kampuni yao lebo yao ilikufuata mkafanya mazungumzo au nini kilitokea hapo kati mpaka kuja wewe Leo Sound?
Mimi bana katika harakati zangu kuwasoaso nini kuzunguka zunguka, nikakutana na jamaa yangu mmoja hivi maeneo ya Mabibo, anaitwa Jose. Umeona? Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka yule Jose akaniambia kuna jamaa mmoja anafahamiana naye. Nikamwambia fresh, yule jamaa na lebo ndo Blaza Leopard. Anambia twenzetu kwa huyo mshikaji. Umeona? Kuna siku moja tukaingia pale kwa bro, kwa Blaza Chui pale, nimeenda kampanga mambo fulani. Umeona? Kwa hiyo tuliongea mengi, yani kiufupi mimi ndo nilimtafuta yeye na yeye hakuwa na kipingamizi katika kunipokea mimi.
Nikikupa nafasi ya kuchagua wasanii kutoka nchi za nje, wasanii wawili ufanye nao kazi, yupi utakaotaja wewe utakaotaka kufanya nao kazi? Yani una mood hadi yani hapa hata sasa hivi nikikwambia chagua wasanii wawili kutokea mbele, utamchagua yupi?
Aisee, mbele wasanii inawezekana kufanya nao kazi, na kama unavyoongelea nje ya Tanzania ni wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Nigeria kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, Marekani, Kenya pia kuna wasanii wazuri.
Wawili tunahitaji wawili.
Huo mtihani kidogo bwana.
Wa ndani je, hapa Tanzania ningekupa nafasi ya kuchagua msanii mmoja wa kufanya naye kazi, utamchagua yupi?
Kwa msanii wa Bongo Flava naongelea bila shaka.
Yoyote yule.
Bana, ni wasanii wote mimi natamani kufanya nao kazi kwa sababu wanafanya
Mmoja mmoja tu, mmoja tu. Kuna yule lazima bwana, hata wewe mwenyewe unaniangusha bwana, msanii unatokea katika lebo kubwa, yaani hata utamani kufanya kazi na mtu.
Natamani sana ningefanya kazi na tuonekane.
Bwana, huyu ni msanii kutokea lebo ya Leo Sound ambayo ina kiki sana kipindi cha mwaka huu 2020 hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nimepata bahati ya kupiga naye story kama ulivyomsikiliza, umemtazama. Basi tunakuomba na mimi mwenyewe nakuomba mtangazaji, usiache kumsapoti. Anaachia kazi zake hadi sasa hivi kama alivyosema ana kazi mbili, ila kutokana ameingia katika lebo ya Leo Sound, basi tutegemee mambo makubwa kutoka kwake. Unawaambia nini mashabiki zako?
Kitu ninachowaambia kuwa watarajie vitu vizuri zaidi, kwa sababu hizo kazi mbili sijaziachia bado, na mimi nije kuikabidhi lebo au majukumu ya kuachia itakuwa ni ndani yao, sio mimi tena. Kwa hiyo ni vitu vizuri ategemee kutoka kwangu na kutoka katika lebo ya Leo Sound.
Okay, mi ni mtu wako wa nguvu, mi naitwa Loni Ken. Hii ni Komesha TV. Usisahau kucomment, kusubscribe, kushare pia ili kupata habari zetu kwa uharaka zaidi popote ulimwenguni, popote duniani. Yo yo, bye bye.